Kwenye ofisi zetu za jimbo la Kibamba, lakini pia leo ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, pia kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Kibamba nitumie nafasi hii kuwatakia heri ya mwaka mpya wakazi na wananchi kwa ujumla pamoja na wanachama wa jimbo la Kibamba, kwa sababu nikiamini kwamba tuko mwezi wa kwanza na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba tumeingia mwaka mpya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuweza kuwapa heri ya mwaka mpya Watanzania wenzetu na wananchi kwa ujumla na wanachama kwa ujumla waliopo katika jimbo la Kibamba ndani ya kata sita kupitia mitaa 44. Lakini jambo la pili, ndugu waandishi wa habari, pia tumewaita hasa kwa kuzungumzia mambo machache ambayo kama sisi chama tumeyabaini katika jimbo letu la Kibamba hili kwamba hayaendi vizuri. Tukumbuke kwamba tumetoka kwenye kipindi cha uchaguzi 2020 na sisi chama tulikuwa na ilani yetu ambayo tunaamini kwamba tuliwaahidi wananchi kwamba tutahakikisha kwamba tunatekeleza mambo ya msingi, hasa kuhakikisha kwamba tutakwenda kutatua changamoto zilizopo katika jimbo letu hili la Kibamba ndani ya kata sita na kupitia mitaa 44. Na nitakwenda kuzungumzia mambo matatu ambayo tumeona kwamba baada ya kufanya utafiti wetu kupitia kwa viongozi wa chama ndani ya kata, kuna changamoto ambazo zimekuwa ni kero kubwa sana hasa kwa wananchi wa jimbo la Kibamba kupitia mitaa yote 44 ndani ya kata sita. Sasa changamoto ya kwanza ambayo sasa hivi imekuwa ni kero kubwa sana ni katika masuala ya barabara. Na sisi kama chama tunafahamu kwamba barabara zimegawanyika katika maeneo matatu. Kuna barabara ambazo ziko chini ya TANROADS ambazo sisi hatuwezi kuzungumza au kuzungumzia barabara hizo. Lakini tunazo barabara ambazo ziko chini ya TARURA, na tumeona TANROADS kwa upande wao kwenye baadhi ya kata wameweza kufanya grading ya barabara chache, mfano kata ya Kibamba, kata ya Mbezi na pamoja na kata ya Kwembe. Wamegusa angalau zile barabara ambazo zilikuwa zinawahusu. Lakini tunazo barabara ambazo ziko kwenye mitaa yetu. Mfano nichukulie labda kata ya Saranga. Kata ya Saranga kuna barabara kutoka Kimara inayokwenda Matosa pamoja na barabara nyingine ambazo zipo kwenye kata ya Saranga. Barabara zimekuwa mbovu, barabara hazipitiki. Sambamba na hilo lakini si kata ya Saranga peke yake, pamoja na kata ya Kibamba, kata ya Goba, kata ya Kwembe, kata ya Mbezi pamoja na kata ya Msigani. Kwa hiyo barabara zimekuwa hazipitiki. Sasa ndugu waandishi wa habari, sisi wajibu wetu wa chama chetu ni kupaza sauti, lakini pia na kuagiza, kwa sababu serikali hii ya Chama cha Mapinduzi tumeona kwamba tulifanya uchaguzi ambao sisi binafsi kama chama tulishaukataa, ulikuwa sio uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Sasa tunaomba mamlaka husika, tunahitaji tuone barabara zilizopo kwenye mitaa 44 ndani ya kata sita basi zinatengenezwa, kwa sababu wananchi wanalipa kodi kupitia tozo mbalimbali kwenye leseni na huduma nyingine. Kwa hiyo sisi kama chama jimbo la Kibamba tunaagiza na tunaomba katika mamlaka husika barabara zote zilizopo katika mitaa 44 ambazo hazipitiki tunaomba ziweze kutengenezwa ili ziweze kupitika. Lakini jambo la pili ambalo pia nitakwenda kulizungumzia ni katika habari ya elimu. Nyinyi wenyewe waandishi wa habari Ameshuhudia siku chache zilizopita, tumesikia Mheshimiwa Rais amezungumza moja ya shule ambayo wanafunzi walikuwa wanakaa chini iliyopo mtaa wa King'ong'o. Sasa tunashukuru kwa jitihada hizo ambazo zinaendelea, lakini si shule hiyo tu. Sisi kama chama tumefanya utafiti wetu kupitia kwenye shule za kata za sekondari, lakini pamoja na shule za msingi. Kwanza kuna upungufu wa madarasa kwa sababu kumekuwa na wanafunzi wengi sana ambao wamefaulu na kumekuwa na wanafunzi wengi sana katika shule za msingi ambao wameweza kuandikishwa. Kwa hiyo kumekuwa na uhaba wa madarasa. Lakini jambo la pili, pia vile vile kumekuwa na upungufu mkubwa sana wa madawati hasa katika shule za msingi. Lakini jambo la tatu, katika shule za sekondari pia kumekuwa na upungufu wa meza pamoja na viti. Sasa sisi kama chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Kibamba tunaomba na tunaagiza mamlaka husika zifanye kazi kuhakikisha kwamba madarasa yanaongezwa, lakini pia madawati pamoja na viti, ili wanafunzi wetu hawa ndani ya jimbo la Kibamba waweze kupata elimu ambayo ni bora, kwa maana ili kuhakikisha kwamba changamoto zilizopo zinaweza kutatuliwa. Lakini jambo la tatu ambalo ni jambo la mwisho, kwa sababu leo tunagusa masuala hayo matatu ambayo tumeona ndio mambo ya msingi sana ambayo hasa yanagusa maisha ya Watanzania, maisha ya wananchi waliopo katika jimbo hili la Kibamba. Swala la maji. Tunaona kwamba kuna baadhi ya mitaa bado kuna changamoto kubwa sana ya maji. Sasa sisi kama chama tunaagiza na tunaomba mamlaka husika zihakikishe kwamba kwenye mitaa yetu ambayo tunaamini kwamba kuna changamoto za maji, basi tuhakikishe kwamba hizo changamoto zinakwenda kutatuliwa, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji safi na badala ya kupata shida, na imekuwa ni changamoto ya muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi kama chama, pamoja na kwamba kuna mamlaka husika, lakini pia tunaiomba serikali katika haya mambo matatu kwenye jimbo la Kibamba itekeleze kwa namna ya haraka sana, ikiwemo swala la barabara, swala la elimu pamoja na swala la maji. Ndugu zangu waandishi wa habari, hayo ni mambo ya msingi ambayo tumeona sisi kama chama tuweze kupaza sauti zetu ndani ya jimbo la Kibamba, na kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya mambo ambayo tuliyazungumza kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba wenye mamlaka ambao wanaongoza jimbo hili la Kibamba, basi haya mambo matatu ya msingi yaweze kutekelezeka. Asanteni sana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi